Mambo vipi Tanzania? Karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu za habari hapa TRC Reli TV, na hapa niko katika stesheni ya Kamata jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba treni hii imeondoka jijini Dar es Salaam siku ya Alhamis na kuelekea mkoani Kigoma. Na mkoani Kigoma imewasili siku ya Ijumaa, na siku ya Jumamosi jana tumeweza kuanza safari kutokea mkoani Kigoma mpaka hapa jijini Dar es Salaam. Tumeweza kufika salama kwa muda kama ratiba inavyosema. Kaimu mkurugenzi wa uendeshaji Bwana Focus Sahani amezungumza na sisi kutueleza safari ikuaje.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, safari yetu ya treni yetu yenye mabehewa mapya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma tulifika salama kama tulivyopokelewa kule Kigoma juzi, lakini safari yetu ilianza jana kutoka Kigoma, tumefika salama hapa Dar es Salaam kwa muda ule ule ambao tulikuwa tumepanga. Treni yetu hii tuliondoka na abiria zaidi ya 1200 sawa na mabasi 20 yenye watu 60 60. Ndio uone kwamba sisi reli tuna uwezo wa kubeba abiria wengi sana kwa pamoja. Lakini pia tulipotoka Kigoma, treni yetu ilipata mwitikio mkubwa sana, wasafiri walikuwa wengi. Tukiwa na treni hii hii tulibeba zaidi ya watu 1200. Maanake nini katika usafirishaji? Maanake ni kwamba hayo ni sawa na mabasi 20 ya watu 60 60. Mabasi 20 ya watu 60 60 ambayo yangeingia hapa mjini, nafikiri foleni ingelikuwa kubwa sana. Lakini sisi kama reli, treni yetu moja inaweza ikabeba zaidi ya watu 1200. Hivyo tunaomba wananchi kwa kipindi hiki, usafiri wetu wa reli uko imara na watu wote wahakikishe kwamba waje kukata tiketi, lakini wengine wanaweza wakakata online kwa sababu tunayo hiyo huduma. Usafiri wetu upo kwa kanda ya kaskazini, tuna treni ya Jumatatu, tuna treni ya Jumatano, tuna treni ya Ijumaa. Kanda ya kaskazini kwa maana ya kwamba Dar es Salaam, Korogwe, Moshi, Arusha. Kwa ujio wa mabehewa haya 20 tutakuwa na treni nyingine ya tatu kwenda Kigoma. Tutakuwa na treni siku ya Jumatatu, tutakuwa na treni siku ya Alhamisi na tutakuwa na treni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tutakuwa na treni tatu na jumla ni 6 kwenda na kurudi kutoka Dar es Salaam, Kigoma, lakini pia tutakuwa na treni Dar es Salaam na Mwanza. Napenda kushukuru serikali yetu ya awamu ya 6 inayoongozwa na mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kusupport na kuelekeza fedha katika miradi yetu ya reli, miradi ya ujenzi wa reli, lakini miradi pia upande wa mabehewa ili kusudi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Umeweza kumsikiza kaimu mkurugenzi wa uendeshaji ameeleza hapo basi kwa namna gani treni inaweza kubeba abiria wengi zaidi ukilinganisha na usafiri mwingine, lakini pia faida mbalimbali zinazopatikana kwa kutumia usafiri wa treni. Hapa wako baadhi ya abiria na wenyewe walikuwa na machache ya kutuambia kuhusu safari yetu.
Nimepata nafasi ya kusafiri na mabehewa mapya kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Safari nimeiona ya tofauti sana kwa sababu nimesafiri kwa third class, lakini imekuwa ni tofauti na nilivyokuwa nikisafiri before. Umeona? Population haikuwa kubwa ya kutosha, afu mabehewa yapo very comfortable, siti zipo vizuri, huduma yake ya vyoo, yani of course ni mabehewa mazuri ambayo unasafiri unafika kama unavyoona tumewahi na hatujaja na mwendo sana ule wa kusema tumetishika sijui nini. Yani I say sisi tunashukuru mabehewa ni mazuri I say. Kwanza mimi napenda nipongeze serikali chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha. Yani ameboresha, yani unajua kazi wa Kigoma ni usafiri tunaotumia, yani sio usafiri kama utamaduni wetu. Tunapokuja mikoani tunakuja tunatumia treni. Sasa tunapopata mabehewa mapya inatuongezea thamani zaidi, hata safari zetu inakuwa ni tofauti na mwanzo. Mwanzo mabehewa yalikuwa yamechakaa, hata vyoo njiani mara unakuta yameharibika, lakini tumekuja very smooth on time na tumefika. Tumeondoka jana saa 2 on time, leo saa 11 hii tumeshafika Dar es Salaam. So tunamshukuru sana, yani ase tupo pamoja na yeye, sisi tunamsupport kama ambavyo anatusupport sisi wakazi wa Kigoma na mikoa yote ambayo reli ya kati imepita.
Ni treni ni mpya, ni nzuri kabisa, yaani haina shida yoyote, hatujapata shida barabarani, tumekuja vizuri, hatuna sehemu tuliokaa muda mrefu, imeenda kwa wakati na tumefika kwa wakati. Kwa kweli tunashukuru na sio kawaida. Kwa mimi Usafiri wangu pendwa ni usafiri wa treni kwa sababu ni usafiri ambao ni salama. Hata ukimsafirisha mtoto tu unajua kabisa anafika kwa usalama bila shida yoyote. Kwa wazazi wenzangu na washauri, kama wanataka kutumia usafiri, usafiri wa treni ni usafiri bora na wa salama na wa uhakika.
Mtazamaji, umeweza kusikia pongezi nyingi basi akipewa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia viongozi wote wa serikali pamoja na wale wa TRC, bila kuwasahau wafanyakazi ambao ndio watendaji wakuu katika sekta hii ya reli hapa nchini. Kutokea hapa Kamata jijini Dar es Salaam, mimi ni Sami Omari na mpiga picha wangu ambaye nimeongozana naye kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma na kurejea tena jijini Dar es Salaam alikuwa ni Hassan Bonde.